Waganda tuna mechi nao mbili zote, nyumbani na ugenini, kwenye CHAN na kwenye AFCON as well. Kwa hiyo moyo wa wachezaji kujitolea, ofisi TFF kwa maana kwamba kuweka timu kambini kwa kuweza kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini wapenzi wote au Watanzania wote wana kila sababu ya kuisupport timu yao. Kuisupport kwao ni kuishangilia na kuweza kuonyesha kwamba wanahitaji kitu.
Moja ya changamoto yetu kubwa wa Tanzania ni eneo la ushambuliaji, lakini ukitazama timu nyingi za Tanzania hasa zile timu kubwa Azam, Simba pamoja na Yanga wana washambuliaji wengi wa kimataifa. Hii ina athari yoyote kwenye timu ya taifa hasa inapokuja pale kwenye swala la washambuliaji?
Ujue kwenye jambo hilo kuna mambo mawili. Kuleta wachezaji wengi wa kigeni kuja kucheza kwenye ligi yetu ni advantage, lakini disadvantage as well. Kwa maana gani? Unapokuwa na wachezaji wengi wa kimataifa manake ni benefit kwa vilabu, lakini national tunafeli. Lakini unaposema tuwapunguze, manake wachezaji wetu hawatopata challenge ya kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanatakiwa wajifunze. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali matokeo yatakayotokea, kwa maana watu wote nyinyi mnapenda Simba na Yanga. Hizi Simba na Yanga mnavyozipenda, maana yake kwamba mnataka wawe wachezaji wa kimataifa ili timu zenu zipate ubingwa na kucheza mashindano ya kimataifa kama ambavyo Simba ameweza kufanya vizuri na hatimaye kufanya timu nne ziwepo katika ligi. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba matokeo yanayotokea kwenye timu ya taifa tuyavumilie na tukubali, kwa sababu wachezaji wanaocheza kwenye vilabu ni wachache sana katika timu za ligi, lakini wengi wanakuwa maprofessional. So what do you expect to get a better national team kama wachezaji wengi wanaocheza ni professionals?
Okay, sasa wewe ni mwalimu pia wa Namungo FC. Unafanyaje kuhakikisha kwamba washambuliaji wengi wa Tanzania ambao uko nao kwenye timu yako ya Namungo wanapata nafasi na mwisho wa siku wao kuja kuwa nyota na baadaye kulisaidia taifa hasa tunaposhirikisha wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani?
Wao wenyewe wanatakiwa wajizatiti tu, wakijizatiti kila kitu kinakwenda, mambo yanakuwa vizuri. So far tuombe Watanzania tufanye kazi vizuri ili maisha yaendelee. That's it.